Na mtazamaji, mara kwa mara utawapata watu wanaoishi na ulemavu mitaani wakiombaomba pesa kwa wapita njia kando kando mwa barabara. Wakati mwingine hali huwa mbaya kiasi kwamba hata watoto wadogo wenye ulemavu huwekwa mitaani na walezi wao ili kuombaomba kutoka kwa wasamaria wema. Lakini kwa Daniel Kipkoech, kijana mwenye umri wa miaka 29 ambaye alizaliwa na ulemavu, hali ni tofauti, kwani ameanza biashara ya kusambaza vinywaji baridi kwa maduka rejareja ili kujikimu kimaisha katika kaunti ya Bomet. Doli Murigi anatusimulia.
Kwa Daniel Kipkoech, kijana mwenye umri wa miaka 29 na ambaye anaishi na ulemavu, kazi ya kujitegemea yeye mwenyewe ni shwari, tofauti na baadhi ya watu wanaoishi na ulemavu. Baadhi ya wengine huonekana mitaani wakiomba pesa kutoka kwa wasamaria wema. Daniel ni mzaliwa wa kwanza katika familia yao na alisoma katika kaunti ya Bomet na baadaye akajiunga na shule ya ufundi ya Kisii kusomea kozi ya mitindo na ubunifu. Hata hivyo, kutokana na kukosa mtaji wa kununua cherehani, alishindwa kuanzisha biashara yake na kumlazimu kutafuta njia mbadala ya kujikimu kimaisha. Kwa sasa Daniel anafanya biashara kusambaza vinywaji baridi kwa maduka ya rejareja mjini Bomet baada ya kuanza biashara matunda.
Vile nilianza ndio nikapata hii, nilianza ile ka wheelchair kadogo kwa wale wenye wanajua, so nikaanza kuuza matunda,
Kipkoech anasema kwamba biashara matunda haikuleta faida nyingi na alilazimika kubadili na kujihusisha na biashara kusambaza vinywaji baridi kwa maduka ya rejareja.
nikaruka kwa matunda nikaenda soda, nikaruka kwa soda nikaenda mahali mahali, so mpaka saa hii hapa ndio mahali niko.
Licha ya changamoto zinazomkabili, Daniel anawahimiza watu wanaoishi na ulemavu kujihusisha na biashara ndogo ndogo.
Ukiwa mlemavu lazima ukuwe na kazi ya kufanya. Nakumbukanga hapo mbeleni nikisemanga hata unaweza shona viatu, unaweza piga rangi na vitu kadhaa. So usiseme wewe ni mlemavu mpaka mwisho.
Dorcas Maitamei ambaye ana duka la mboga katika mji wa Narok anasema alikutana na Kipkoech kwa mara ya kwanza alipokuwa akiuza matunda kwa sababu alikuwa akitembelea duka lake kununua nafaka. Alitoa wito kwa jamii kuwakumbatia watu wanaoishi na ulemavu na kuwasaidia kujitegemea, kwani wao pia huwa na vipaji tofauti.
Ametuonesha mfano mzuri kwa sababu wakati alikuwa ananunua matunda tunambebea, tunampelekea mpaka kwa ile kagari ambaye alikuwa nako. Na Mungu ni mzuri kwa sababu amekuwa mwaminifu kwa kazi yake hadi akafika mahali amefika.
Aendelee vizuri na aendelee na hiyo mkondo, asilegeze, na kila kitu itakuwa shwari kwake, hands up kwake, ako fiti.
Dolly Murigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.